Tumia tena mchana wa leo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nami namtukuza Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu amempendeza siku ya leo tuweze kusikizana au tuweze kushare pamoja katika neno lake ambalo ameliachilia mchana wa leo. Haleluya. Hebu tufungue sasa Biblia zetu. Neno la Mungu litatoka katika kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa 17 na ule mstari wa 3. Injili ya Yohana sura ya 17 na ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Nitarudia. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Haleluya. Somo letu litakuwa katika mstari huo ambao tumekwenda kusema. Kichwa cha somo andika, kumjua Mungu wa kweli na Yesu aliyetuma. Kitabu hiki cha Yohana tunakiona katika mazingira ya mwandishi ambaye alikuwa Yohana. Yohana ambaye alikuwa kati ya wanafunzi waliokuwa wanapendwa na Yesu, aliyegama katika kifua cha Yesu na alikuwa mtu wa karibu sana na Yesu. Lakini Yohana akamwona Yesu kuwa yeye ni zaidi ya vile watu walivyomuona. Akamtazama akaona ya kwamba huyu ndiye yeye Mungu yule ambaye amekuja ulimwenguni. Kwa hiyo akamwangalia akamuona kwa sura hiyo. Yohana anaandika waraka wake kwa nukta yale ambayo Yesu aliyafanya. Lakini pia anatujulisha katika uandishi wa Yohana jinsi Yesu alivyokuwa katika huduma yake na vile ambavyo aliweza kukataliwa, kakutana na vikwazo vya Wayahudi ambao walikuwa wameshikilia Torati, lakini hata hiyo Torati hawakuweza kutembea nayo. Walibaki tu, sisi ni wa baba yetu Ibrahimu, sisi tunaabudu katika mlima ule, sisi tunafanya hivi na hivi, lakini hawakuweza kumjua huyu Yesu Kristo ambaye walikuwa pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko haya yanatupa kumjua Mungu na Yesu Kristo aliyetumwa. Kwa nini kumjua Mungu? Kumjua Mungu maana yake ni kuwa na uhusiano wako, yani uwe na uhusiano wako wa karibu sana na huyu Mungu. Uhusiano huu tunaweza tukaufananisha wa mke na mume. Mungu anataka tumjue kwa kiwango hicho, kwamba ule uhusiano wetu na Mungu ukawe kama wa mume na mke, ambao ni wakati wote, majira yote wako pamoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo katika hilo sasa limetupelekea kujifunza neno hili ya kwamba tuweze kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo maandiko katika sura ya 17 yanamtaja Mungu, yanasema kwamba wakujue wewe Mungu. Yesu Kristo anadhihirisha maneno haya, anatoa msisitizo kwa wana wa Yahudi waliokuwa wanamzunguka. Anasema wakujue wewe Mungu, wana uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo aliweka msisitizo wake namna hiyo kwa sababu alipokuwa amekuja akawa anazungumza kwa habari ya uzima wa milele. Wanataka huo uzima wa milele, na wengine walikuwa wanamfuata kila Yesu alipokwenda walimfuata sana, ili kuhakikisha kwamba wanaukamata au wanaupata ule uzima wa milele.
Lakini ule uzima wa milele ndio hapa sasa anawafafanulia ya kwamba ukitaka kupata uzima wa milele ni lazima umjue Mungu wa kweli na Yesu Kristo ambaye ametumwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tufungue pia katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Haleluya. Anaendelea kuzungumza mahali hapa, akasema kwamba kumbe Mungu ambaye sisi tunatakiwa tumjue lazima ametupa akili. Ametupa nini? Ametupa akili ya kuweza kumjua yeye. Tunaona kumbe Yohana anaendelea kubainisha ya kwamba kumbe tunapokuwa na akili ndipo tunaweza kumjua Mungu. Lakini tunapokuwa hatuna akili hatuwezi kumjua Mungu, si ndio maana yake? Kwa hiyo anabainisha, anasema kwamba kwa sababu yeye Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili ya kwamba tumjue yeye. Kumbe kitu kinachofanya watu wengi hata leo tukatembea pasipo kumjua Mungu, ni lazima tujue ya kwamba huyu mtu ambaye bado hajamjua Mungu, tatizo liko kwenye akili yake. Akili ikikamatwa, huwezi ukampendeza Mungu. Akili yako ikikamatwa, huwezi ukajinasua. Katika siku ile katika bustani ya Edeni, tunamuona Eva alivyokamatwa akili yake na yule adui Shetani. Katika bustani ile Shetani akamkamata Eva katika akili yake, akamwambia, je, matunda haya mliopewa mwaweza kula? Na yeye akajieleza, akaachiliwa pale. Kwa hiyo Shetani akajua kwamba nikicheza na akili ya Hawa lazima tu huyu nitamwangusha. Ndio maana anguko likatokea kwa sababu ya akili ya Eva, akili ya Hawa ya kutokumjua Mungu. Kwa hiyo Shetani akacheza na hiyo akili yake. Kwa hiyo akamkamata akili yake, na ndipo tukaweza kujikuta ameangukia katika lile anguko ambalo ndilo wanadamu tunapitia katika kutokana na hilo anguko, ikamgharimu Mungu kutengeneza na kuandaa mipango mingine. Kwa hiyo adui huwa hachezi na maisha yako tofauti na akili yako. Akili yako inapokamatwa, ndio maana mtunga Zaburi anasema misali, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Akili yako ikikamatwa, ndivyo unavyoweza kujikuta ya kwamba huwezi kumjua Bwana. Ndiyo saizi tunaona kanisa la leo, akili za watu wengi zimekamatwa, hawana mpango tena wa kumjua Mungu wa kweli. Wametengeneza miungu yao wenyewe kwa sababu akili zimekamatwa na yule adui. Wewe kweli inatia akilini, mtu anakwenda kuambia ya kwamba chumvi hii itakusaidia na kukutatulia matatizo yako. Kaweke chumvi katika milango ya nyumba yako, ndio ulinzi wako. Akili ya mtu huyu kwa vile imekamatwa, naye anaamini, anachukua chumvi, anakwenda kuitegemea. Kwa hiyo ndio tunaona kwamba shetani amefanikiwa sana katika kulirudisha nyuma kanisa, ya kwamba watu wengi tushindwe kumjua Mungu kwa sababu amekamata akili zetu. Akili zimekamatwa, hatuwezi kumuona, ya kwamba tumefika mahali tunamuona Mungu hawezi tena kutusaidia. Tumefika mahali tunamuona Kwamba Mungu hawezi tena kunitoa katika eneo nililo nalo kama ni ovu. Tumefika mahali tunamwona Mungu hawezi tena kunibarikia maisha yangu. Kwa hiyo ndio maana leo kanisa tunakimbia kimbia huku na huku, kwenda kwa manabii, kwenda kwa watumishi mbalimbali, ili tu kwamba tukatatuliwe hayo matatizo tulionayo. Lakini mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo, ukikaa katika nafasi ya kumjua Mungu, hakika yake utakutana na Mungu huyo huyo ambaye yeye ndiye Mungu wa kweli. Haleluya. Unapomjua Mungu wa kweli, na Mungu wa kweli lazima atajidhihirisha kwako, hawezi akakuacha. Lakini leo tupo hivi tulivyo kwa sababu ya mahangaiko tuliyo nayo, ni kutokana na akili zetu zimekamatwa. Katika Rumi 1:28, katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 28, maandiko yanasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Kumbe Mungu anatafuta mtu mmoja atakayemjua. Inapotokana Mungu anatafuta, anafanya bidii, anawatuma watumishi wake. Kama hivi tumekaa tunajifunza neno, lakini ikatokea mtu hajayashika mafundisho, akaendelea mbele katika maneno yake na katika taratibu zake. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba yeye Mungu sasa anasema kwamba anakataa, anawaacha watu hawa, hawezi kuendelea nao kwa sababu anasema kwamba na kama walivyokuwa na Mungu wa katika fahamu zao, walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao. Kwa hiyo tunapofika mahali pa kuhudumiwa au kufundishwa pasipo kuyatilia bidii yale mafundisho, kukubali yatubadilishe, unatembea katika fahamu zako nalolijua wewe, ndipo Mungu anatukataa, anatuacha ili tuendelee katika zile akili zisizofaa. Kwa hiyo maisha ya wengi wanadamu wa leo wanatembea katika maisha ya akili zao zisizofaa. Ndio maana leo tumejitungia ibada. Ibada za leo ni zile ibada za mwilini ambazo Mungu hayupo, Mungu hajulikani tena, ya kwamba kumbe kuna wakati wa kukaa na Mungu katika ibada ya kumfanyia Mungu ibada ya roho na kweli. Watu hawako tena katika kanisa leo, hatupo tena katika mtiririko huo. Watu wamekaa katika ibada za kujifurahisha kimwili, wanajipendeza wenyewe, wanafanya mambo makubwa makubwa, lakini Mungu pale anakuwa hayupo, kwa sababu wamekataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, na Mungu amewaacha waendelee kule kwenda kuharibikiwa. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kama kanisa, tunatakiwa tukae katika mpango wa Mungu ya kwamba tumjue Mungu. Tunapomjua Mungu ndipo nani Ayubu anasema katika kitabu chake, katika kitabu cha Ayubu 22:21 anasema kwamba wamkujue sana Mungu wa kweli. Anasema kwamba wamjue sana Mungu, umjue sana Mungu ndipo mema yatakapokujia. Kumbe mema mazuri hayawezi yakaja kama hatujamjua Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya kanisa. Anasema kumbe tunapoendelea katika kuzitegemea akili, Mungu anakuwa hayupo. Anaendelea kusema katika maisha ya mwanadamu, alivyomuumba mwanadamu, Mungu anapendezwa watu wamtumainie yeye peke yake kwa moyo wao wote na wala wasizitegemee akili zao. Kuendelea kutegemea akili zetu ni kwamba tunatengana na huyu Mungu. Mungu atusaidie sana. Lakini akili hiyo hiyo ninayoizungumzia ni akili ambayo inafanya kazi pamoja na nafsi, inakaa katikati ya nafsi na ubongo. Mwanadamu ameumbiwa hicho kitu. Kwa hiyo hiyo akili sasa Ndiyo inaleta tafsiri katika mwili. Ndivyo unakuta kujua ya kwamba mtu anachukua maamuzi yake mwenyewe aweze kutembeaje. Lakini akili inapoharibiwa, kumjua Mungu hakupo. Akili inapoingiliwa na yule adui, hakika lazima utapoteza mwelekeo wa kumjua Mungu. Na kanisa tumefika mahali tunajifariji wenyewe ya kwamba ninamjua Mungu, kumbe wala simjui Mungu. Kwa sababu gani? Akili ndiyo inayotangulia mbele kuliko Mungu atangulie mbele. Kwa hiyo tunakuwa tunatangulia mbele kwa akili zetu, tunamwacha Mungu nyuma. Kwa hiyo tunapomwacha Mungu nyuma, ina maana kwamba hatupo tena katika mpango wa Mungu. Israeli wakatolewa katika nchi ya Misri utumwani kwa mkono wa Bwana wenye nguvu, wakayaona matendo ya Mungu makuu yenye nguvu, kwamba wametolewa kwa mkono wa Bwana ulionyooshwa. Mapigo yaliyofanyika kule Misri yalikuwa ni mapigo tosha. Wakaanza kuona ya kwamba kabisa Mungu ametujilia na huyu Mungu ndiye tunayetakiwa kwenda naye. Akawatoa Misri kwa mkono wake, lakini walipofika jangwani akili ikachukua nafasi, ndipo wakaanza kumnung'unikia Mungu, wakaanza kusema vibaya juu ya Musa, wakaanza kutengeneza miungu mingine ili waiabudu, kwa sababu akili iliweza kuharibiwa. Kwa hiyo hata katika maisha tuliyo nayo, katika kitabu cha Mithali ile sura ya 6 mstari wa 32 anasema pale kwamba mtu yoyote azinie na mwanamke hana akili kabisa. Soma mstari utasikia hapo. Kwa hiyo hii zinaa inayoongelewa hapa iwe azinie na mwanamke, lakini pia kuzini ni kule kujinajisi, kutumia na kujichanganya katika michanganyo ya kuabudu miungu mingine. Unapomwacha Mungu wa kweli na ukaingia katika kuabudu miungu mingine, ina maana kwamba wewe unazini. Mungu anakuwa hayupo tena hapo, anakuacha kwa sababu anakuona huna akili kabisa. Jamani, situkani, ni neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo anaanza kuona kwamba kumbe akili ya mtu ikiharibiwa, kumjua Mungu tena hakupo. Israeli ilikuwa sio rahisi kumwacha Mungu aendelee, wamwache Mungu aendelee kuabudu miungu mingine. Waliona ukuu wake alivyowavusha bahari ya Shamu, mambo na matendo makubwa ya Mungu waliyaona, lakini akili ikakamatwa na yule adui, wakamgeuka Mungu, wakamwacha. Lakini pia tunaweza kuona kanisa la leo, akili zetu zimeweza kukamatwa na yule adui, kwa sababu ule ukwanza wetu wa Mungu haupo tena. Kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Mathayo, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya mengine yote mtazidishiwa. Leo watu hatuna namna au hatuko wepesi kumtafuta Mungu, bali tumeweka mambo yetu mbele, ndio tunayoyashughulikia. Maisha ndio yamechukua nafasi kwa maisha ya mwanadamu. Kila mmoja leo anakimbizana apate maisha. Kila mmoja leo anatafutana maisha yake yaende vizuri, lakini sio kutafuta kumjua Mungu. Ndio maana tumefika mahali tulipofika kwa sababu ya maisha yamechukua nafasi kubwa juu ya maisha ya mwanadamu pasipo kuchukua nafasi ya kumtafuta huyu Mungu, kwamba nimjue na nikimjua nitampata, nikimpata nitaishi naye milele. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mahangaiko yote ya mwanadamu ndiyo hayo yanasababisha asipate kile kilichokusudiwa na Mungu, kwa sababu hamjui Mungu yeye ni wa namna gani. Kwa hiyo tunaona kabisa hata kitabu cha Wagalatia, Paulo anazungumza na kanisa la Wagalatia. Galatia ile sura ya 3:1 anasema ya kwamba enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaloga? Maana yake Wagalatia nao walimuona Paulo akihubiri neno la kweli, akawafundisha mafundisho ya kweli, akawajenga kwenye msingi ulio imara, ya kwamba msingi huu nilioujenga, akitokea mtu mwingine akajenga visivyo, akajenga isivyo na msingi huu, Lakini Paulo alipowaacha mara akaenda akawakuta Wagalatia hao hao aliyokuwa na wahubiri tayari wameshaacha msingi wa Paulo na wao wamejichanganya na wanaabudu miungu mingine. Paulo anashangaa, ndio anasema kwamba ni nani aliyewaloga nyinyi Wagalatia, msio na akili. Unaona sasa, kumbe vitu vile vya kuabudu sanamu, vile vitu ambavyo havimpendezi Mungu, vinafanywa na watu wasio na nini? Wasio na akili. Kwa hiyo leo nitashangaa katika kanisa kama kuna wazinzi. Wazinzi wameambiwa hawana akili kabisa. Kwa hiyo kumbe tunategemea kuona ya kwamba wale watu ambao hawamjui Mungu wao ndio wazini. Lakini leo cha kushangaza, zinaa inatembea kanisani. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hatujampa Mungu nafasi ya kuweza kumjua. Na kama akili inatembea katikati yetu, tunaona ya kwamba sisi hatuna akili kabisa. Ndio Paulo anawakemea Wagalatia, anawaambia kwamba ni nani nyinyi? Mbona hamna akili? Anawatukana, anawaambia hawana akili. Mpaka Paulo akaona kwamba kwa msingi ule niliowajenga watu hawa, sitegemei wala sikutegemea kukutana na mambo kama haya. Labda kuna kulogwa, labda anaingiza kwamba labda kuna kulogwa. Na sisi ndio tuko mahali hapa kanisa tunajifunza kwa habari ya mafundisho mengi na ya kweli na ya kumjua Yesu. Kwa nini hatubadiliki? Ina maana kwamba kuna namna ya akili ambayo haijakaa sawa, ambayo inatumiwa na yule adui. Na akili hiyo kama hujaikabidhi akili yako mbele za Bwana, ukaikabidhi katika mpango wa Bwana kwamba Mungu aitawale, aitakase, ili kwamba uweze kutembea katika kanuni za Mungu na kuweza kumjua Mungu, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo ni lazima ukae katika mkao wa kujihoji na kujitakasa ya kwamba akili yangu lazima niitiishe chini ya Yesu Kristo, ndipo Yesu Kristo aniongoze na akili yangu itakuwa safi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapo vijana walinifurahisha sana. Vijana hawa walikuwa na akili mpaka mfalme akasema kwamba hawa vijana wana akili, wakina Danieli, wakina Meshaki, wakina Abednego. Aliwasifia kwa sababu walitengwa kutokea kule Babeli, wakaambiwa kwamba wakae kwa mfalme, lakini akasema hawa vijana nitengeeni, maana ni wana akili. Haleluya! Wana akili kwa sababu gani? Hawa watu walikuwa na akili kwa sababu ya kumjua Mungu wa kweli. Haleluya! Hata kwa mfalme hawakuweza kujichanganya na chochote kwa sababu akili zao zilikuwa na Mungu ndani. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Yaani unakuta mtu anafanya kitu cha kushangaza mpaka unajiuliza, unasema hivi huyu ana akili au ana akili ndani yake kuna akili? Unaanza kushangaa. Lakini wakina Danieli wakaonekana ni vijana watatu wenye akili njema, wenye akili nzuri, wenye akili inayofaa, mpaka wakapata kibali kwa mfalme kwa sababu ya akili yao ilikuwa inamjua Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kutokumjua Mungu kunawafanya watu kuwa katika mahangaiko. Unapokuwa hujamjua Mungu utahangaika. Ndio maana leo tunakuta kuona hata watumishi wa Mungu wasiomjua Mungu. Kwa sababu gani? Kama wangelimjua Mungu wasingefanya hivyo kama ninavyotaka kusema. Unafungua kituo cha maombi na maombezi. Unaweka karibuni jamani, kituo cha maombi na maombezi. Watu wanakuja kuombewa mahali pale. Kwa sababu gani? Wale watu wanakuja kuombewa mahali pale kwa sababu ndani yao hawamjui Mungu, na yule mtu anayewaita aje waombee hawezi kuwafundisha naye namna ya kumjua Mungu. Yeye anadili nao na maombi tu, kukemea pepo, kuambia wana mikosi, kuambia wana laana, lakini anachokijua yeye ni kwamba akili yake naye imekamatwa, hawezi kutoa kile cha kimungu. Kwa sababu gani? Adui ndiye anayetenda kazi katika huduma hiyo, kwa sababu naye hamjui Mungu. Kwa hiyo sasa wanakutana watu ambao hawamjui Mungu, jumlisha hawamjui Mungu, kinatokea kitu gani? Si ni uangamivu mkubwa? Kwa hiyo ndio tunafika mahali hata hili jambo alilikemea mtumishi wa Mungu.
Mungu wainene ile kweli ya Kristo, ya kwamba tunamfahamu Mungu aliyetuokoa, tunamfahamu Mungu ambaye alituumba, huyo ndiyo anatakiwa kuabudiwa. Kwa hiyo watu wengi, Eliya akawakemea, akawaambia kwa nini mnajichanganya changanya? Mara leo mmesikia habari za Mungu, mko kwa Mungu, mara kesho mmeenda mahali fulani. Kwa hiyo anawaambia na kuwapa uchaguzi, chagueni leo Mungu mtakayemwabudu. Ikiwa Mungu ambaye ndiye Mungu, basi yeye mfuateni yeye. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu gani? Akili za watu zimekamatwa, hawana maamuzi tena, wanabaki wanashangaa shangaa, wanabaki wanazunguka zunguka, hawajui tena wafanye nini. Kwa sababu gani? Hakuna hatua inayochukuliwa na mtu binafsi ya kujua na kutaka kutokea ndani ya moyo wake ya kwamba mimi namtaka Mungu, bora nimtafute Mungu nimjue kwa jinsi alivyo. Kwa hiyo watu wengi akili zao zimekamatwa, ndio maana wameruhusu dunia iingie ndani yao. Kwa hiyo dunia ndio inayowavuta, mara waende huku, mara waende huku. Kwa hiyo wanayumba yumba, hawana msimamo. Kwa sababu gani? Utakapomjua Mungu utakuwa na msimamo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Utulivu ndani ya maisha yako unaingia. Kwa sababu gani? Unamjua uliyemwamini. Haleluya. Maana yeye ni Mungu asiyewahi wala asiyechelewa. Hata kama una jambo lako unalihitaji, utatulia na kumngoja Bwana. Haleluya. Hakuna mahangaiko unapomjua Bwana, lakini nje na kumjua Bwana, mahangaiko ni mengi. Mara leo umekimbia kwa nabii, mara leo umekimbia kwa nani, mara leo nahitaji maombi, mara leo mniombee. Mjue Mungu, ufanye mwenyewe. Haleluya. Acha uvivu. Hao watu wanaozunguka kila siku kutafuta maombi ni kwamba hawamjui Mungu na ni wavivu, hawataki kujishughulisha wao wenyewe. Ndio maana wanaenda kutinga vichwa vyao na mpaka nywele zimetoka kwenye vichwa vyao kwa sababu ya kuwekewa mikono kila siku inapoitwa leo. Oh, nimemsikia mchungaji ana upako huku, anakimbilia kule, mara leo kaenda huku, mara leo kazunguka huku. Ndugu yangu, utachoka tu. Ni heri utulie miguuni pa Bwana, tujifunze kumjua Bwana, ukae na kujifunza, ndipo utamjua Mungu wa kweli. Haleluya, haleluya kanisa. Joshua naye aliwatangazia wana wa Israeli baada ya kuona wanakuwa na mambo yasiyofaa, mara wanamwabudu Mungu, mara wakipigwa huko wanakimbilia tena kwa wenyeji wa mji, wanakaa huko, wanafuata kanuni zao, wanafuata mila zao. Ya Joshua akaona nachoka sasa na taifa hili, akasikita msimamo wake. Joshua akasema, chagueni nyinyi leo mtakayemtumikia, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ufike mahali mtu wa Mungu ufanye maamuzi ya kweli, fanya maamuzi yako binafsi ya kwamba mimi nitamtumikia Bwana na nyumba yangu. Haleluya, kwa sababu umemwona Bwana jinsi anavyotembea na wewe. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Usipokuwa na maamuzi hayo, ndugu yangu, hautaweza kumjua Bwana, na utasikia tu habari za Bwana kwa wenzako ya kwamba wanabarikiwa, ya kwamba wanatendewa hiki, ya kwamba wameinuliwa, ya kwamba hawana wasiwasi, kwa sababu wewe hujaamua kukaa katika magoti yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi wanawaambia siku zote, maamuzi ya mtu kwenda mbinguni ni ya kwako binafsi. Hakuna mtu atakayekuamulia, maana wokovu tunaupata kwa kila mmoja binafsi. Kwa hiyo usiangalie kushoto wala kulia, wewe simama na huyo Mungu uliyemwamini, ile tamani kumjua zaidi kwa kujifunza neno lake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya kanisa, haleluya. Kwa hiyo kumjua Bwana ndipo tunajua kwamba Mungu